Raila Odinga hii leo ameendeleza mikutano ya Azimio katika jiji la Nakuru, ambapo amesisitiza kuwa maandamano ya Jumatatu kuelekea Ikulu yataendelea kama yalivyopangwa. Aidha, Raila Odinga na wandani wake wameishtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kile wanachosema ni nia ya kusitisha maandamano hayo. Marian Nyambura anatuarifu zaidi kutoka Nakuru.
Kinara wa Azimio Raila Odinga alifululiza hadi jijini Nakuru, uwanja wa Mazembe hii leo, siku 3 kabla ya maandamano yaliyoandaliwa kufanyika jijini Nairobi. Raila akisema maandamano hayo yatakuwa ya amani, kinyume na kile wapinzani wake wanadai.
Sisi tunafanya maandamano ya amani. Hakuna mali ya mtu yeyote ambaye itaguzwa.
Odinga akitoa cheche za maneno kumsuta Rais William Ruto kwa kile anasema ni kuchafua jina lake hadharani.
Kwa hiyo hatuwezi kutishwa. Hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana.
Wandani wa Raila wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Jeremiah Kioni wakisema maandamano hayo yatakuwa ya amani na kuwataka Wakenya wote kujitokeza kutetea haki zao.
We want to tell marafiki za nchi hii, wherever they are, marafiki wa Kenya hii, wa Kenya in the diaspora, wa Kenya everywhere, na marafiki zetu ambao wanatumiwa huko, wanatuma mabalozi zao, wasiingilie mambo ya ndani ya Kenya. Wacha Wakenya waamulie, wajiamulie mambo yao. Wangapi wako tayari?
Jumatatu tukiwa Nairobi, nataka mwambie Ruto asikie akiwa kwenye Ikulu ya kwamba tunataka unga, hatutaki gas. Tunataka, hatutaki gas. Tunataka.
Wale wanafikiria kwamba maandamano inafanyika Nairobi peke yake. Jana tumekuwa na maandamano kule Murang'a, tumekuwa nayo kule Thika na Nairobi tutakuwa sisi wote. Yangu ni kuwaomba ya kwamba tukuje tuungane na Baba.
Kilio cha waliojumuika hapa kikiwa gharama ya juu ya maisha, ubaguzi kwenye nafasi za ajira kwa serikali ya Kenya Kwanza, kufunguliwa kwa seva za IEBC miongoni mwa masuala mengine tata. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.